Naam, ndugu mtazamaji, nipo kata ya Tandika kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinajili huku. Endelea kunifuatilia. Nipo na kiongozi hapa, nataka kumhoji mawili matatu, tuende kumsikiliza kuhusiana na siasa. Kiongozi, habari yako?
Salama.
Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Mussa Bakari Mussa, maarufu wananiita Tembo wa Nyambwela.
Kwa maarufu unaitwa nani?
Maarufu wananiita Tembo wa Nyambwela.
Okay, unaweza ukaniambia kwa nini wanakuita jina hilo?
Sababu ya kuniita hivyo, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nyambwela na ni miongoni mwa mitaa ambayo ilikuwa na uhalifu mkubwa sana. Sasa kipindi ambacho tunapambana na uhalifu, kwa hiyo jeshi la polisi wana vikosi vyao, si Tembo 12, Tembo si kumi na ngapi. Kwa hiyo mimi ndo jina nikaitwa Tembo kutokana na ile harakati za kukabiliana na uhalifu katika mtaa wetu wa Nyambwela. Kwa hiyo wakaniita Tembo wa Nyambwela.
Unaweza ukatuambia ilikuwaje, ulipitia changamoto gani mpaka ukafikia kuwa mwenyekiti? Kwa sababu sio kawaida kuwa mwenyekiti.
Kwanza mimi siasa tuseme nimeanza kuzishabikia mwaka 1995 na toka tu shule ya msingi nikaingia kwenye siasa, na chama changu cha kwanza kukishabikia kilikuwa NCCR Mageuzi. Mwaka 1999 rasmi nikajiunga na chama cha Wananchi CUF. Mimi nilikuwa mwanahamasa wa chama cha Wananchi CUF. Tumepatia misukosuko mingi katika CUF, mingi ikiwepo kukimbia huu mji. Tushakimbiaga takriban siku 30 hatupo nyumbani kwetu. Jeshi la polisi linatusaka kwa matatizo mengi, kwamba tulisingiziwa tumechoma nyumba maeneo ya Davis Corner, na ile kesi tukapewa sisi. Wapo wenzetu ambao walikamatwa, wengine wametangulia mbele za haki, wazee wetu kina mzee marehemu mzee Kitunda, kina mzee Mboka Mlima na wengine ambao wao washafariki, lakini wengine tuko hai sababu tulikuwa vijana na mpaka sasa hivi tumekuwa wakubwa. Na mwaka 2009 chama cha Wananchi CUF kikaniamini, kikanigia nafasi ya kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa. Baada ya kuonekana sasa nimekomaa kutoka kuwa kijana mhamasishaji, sasa ikaonekana sasa nastahili kuwa kiongozi. Kwa hiyo nimehudumu mwenyekiti wa mtaa kutoka mwaka 2009 mpaka mwaka 2019, ambapo hapo nilihama kutoka chama cha Wananchi CUF baada ya chama kukumbwa na migogoro mingi na kuhamia chama cha ACT Wazalendo.
Taarifa zako nimejaribu kuzisikia sehemu nyingi kwamba ni mtu ambaye unafanya vizuri. Je, unaweza ukatupa siri ya kufanya vizuri mpaka ukawa na uitikio mkubwa wa watu?
Siri ni kukaa vizuri na watu wako. Wananchi wanahitaji ukae nao vizuri. Usipokaa nao vizuri utawaona watu wabaya. Mimi siri ya mafanikio yangu ni kukaa na watu vizuri, kuwahudumia, kuwasikiliza, na pale ambapo kunapotokea tatizo basi kwa haraka kabisa kuyatatua matatizo yao. Hii ndio siri kubwa, kwamba mimi naishi kama unavyoishi wao, kwa sababu nimetoka katika familia ya Uswahilini. Hapa Nyambwela mimi ndio nilipozaliwa na ndipo nilipokulia, na maisha yangu mpaka sasa hivi naendeshea katika mtaa wa Nyambwela. Kwa hiyo shida za wananyambwela hususan za wanatandika kiujumla nazifahamu kwa sababu niko muda mrefu hapa kata ya Tandika. Yaani nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na maisha yangu nayaendesha hapa.
Kwa sababu umesema upo muda mrefu ndani ya siasa, na je, katika kuwa muda mrefu ndani ya siasa ni vitu gani ambavyo wewe ulitamani vingefanyika ama ungeweza kuvifanya angali bado upo kwenye chama chako?
Vitu vingi ambavyo sisi tunahitaji vifanyike, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye niko tofauti na Chama cha Mapinduzi tangu kipindi hicho mpaka leo, na yako mambo ambayo tunayaona hayaendi sawa, na ndio maana tunapambana sisi, tunakuwa tuko tofauti na Chama cha Mapinduzi. Kata yetu ya Tandika tangu kipindi hicho elimu yetu imekuwa duni. Wapo watu walikuja kujitahidi na sioni haya kumtaja diwani wetu Msoka, kipindi cha mwaka 2000 alikuwa diwani 2000 mpaka 2005. Yeye alijitahidi kuikwamua ikata kutoka katika swala zima la ufaulu. Alianzisha kabisa kwa jitihada zake, tukapata shule ya msingi ambayo inaitwa Kilimahewa. Kwa jitihada zake, shule ya kwanza ya kata. Mimi naweza nikasema Tanzania nzima, sina kumbukumbu ya maeneo mengine, lakini kwa Dar es Salaam kabla Edward kabla Lowassa hajaingia na sera ya kila kata kupata shule ya sekondari, lakini mzee Msoka yeye alianzisha shule ya sekondari ya kwanza katika Dar es Salaam hii, ile shule ya sekondari ya Tandika.
Juhudi zake, kwa nguvu zake, kwa kushirikiana na sisi pia wananchi, tukahakikisha tunapata ile shule. Kwa kuna vitu ambavyo tunavyohitaji katika kata yetu ya Tandika. Kata Tandika ni kata kongwe, hao wazee wetu waliokuwepo hapa wanajua ni kata kongwe, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaona sasa hivi hayapo. Kata Tandika hasa hususan katika mtaa Tandika wote ulikuwa na lami. Leo barabara zile hazipo tena. Kata Tandika maeneo mengi ya mitaa kulikuwa na taa za barabarani. Leo zile taa japo zinarudishwa kwa kidogo kidogo, lakini taa zile zikawa hazikuwepo tena. Kata Tandika tulikuwa na stendi kipindi hicho. Kuna mabasi ya UDA yalikuwa yanafika hapa na mabasi mengine yalikuwa yanafika hapa. Lakini sasa hivi kata Tandika hatuna stendi maalum, na watawala waliokuwepo sasa hivi mpango wao madhubuti kabisa ni kuhakikisha kwamba stendi inatoka, eti kwa sababu wamejenga stendi Buza, kwa hiyo Tandika kusiwe na stendi. Sasa hivi stendi zinazotumika Tandika ni mitaa, magari yanasimama, lakini bado pia yanafukuzwa, madereva wanapigwa mafaini makubwa makubwa wakionekana wamesimama Tandika. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba Tandika kusiwe na stendi. Sisi malengo yetu tunatamani tuione Tandika ambayo inakuwa kwa kasi, yenye kuwanufaisha wanatandika, vijana wa Tandika, wazee wa Tandika, kina mama wa Tandika. Unapoondoa stendi, maana yake ikata unaenda kuisababisha irudi chini kimaendeleo. Watu hawatofika kwa wepesi, lazima watatafuta sehemu ambayo wanahisi hii tunafika kwa wepesi na si Tandika tena. Sisi ndio maana hatunapingana na hilo jambo. Lakini kata Tandika ina mitaa takriban 6. Iko mitaa inapendelewa kimaendeleo, lakini iko mitaa haiangaliwi kabisa kimaendeleo, na hasa mitaa ya squatter. Na kata yetu Tandika kuna mitaa mitatu kitu kama hicho, ambayo hii mitaa miwili ambayo hii moja kwa moja imepimwa, mtaa Tamla na mtaa wa Tandika wenyewe. Lakini mtaa wa Mabatini kuna eneo limepimwa na kuna eneo halijapimwa. Mtaa halikadhalika mtaa wa Maguruwe pia nao kuna eneo limepimwa na kuna maeneo hayajapimwa. Lakini mtaa wa Kilimahewa na mtaa wa Nyambwela ni maeneo ambayo hayajapimwa na squatter kabisa, yani moja kwa moja kwa 100% ni squatter. Haya maeneo watawala waliokuwepo hawayaangalii hata kidogo. Leo inafika wakati anatokea kiongozi anakuja kufukia mashimo, yani kuna sehemu kama mvua imenyesha, shimo limesababisha hitilafu kwa wananchi, anakuja kufukia lile shimo, anaenda kujinasibu kwa wananchi kwamba yeye amefanya maendeleo makubwa katika huo mtaa husika kwa kuwa tu amefukia shimo. Hayo sio maendeleo ambayo tunayahitaji. Mipango miji tunaweza tukaifanya kwa sababu tunaweza kutengeneza mazingira kila mtaa ukapitika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunavitamani. Ukienda kwenye elimu hivyo hivyo. Sasa hivi kumekuwa na michango lukuki. Imefika wakati kila mtaa kunakuwa na utoro wa wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi asipokwenda na pesa shule hawezi kuruhusiwa kusoma ama atatandikwa bakora. Lazima apeleke shilingi 1000 ya chakula. Imekuwa kila siku ya Mungu ni mitihani. Sisi tumesoma, hatujafikia hatua kwamba kila siku ya Mungu au kila weekend, kila Ijumaa unafanya mtihani. Yaani unampimaje mtoto huyu kila siku apeleke hela mtihani, kila siku apeleke hela mtihani, kila siku hela mtihani? Na kata yetu Tandika 80% wakazi wake ni watu wenye kipato cha kati. Hakuna wale wenye kipato kikubwa, na kama wapo basi ni wachache sana. Na hao wachache hawasomeshi watoto wao Tandika, wanapeleka maeneo mengine kwenda kutafuta elimu nzuri zaidi tofauti na shule za Tandika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunatamani hiyo vibadilike, na ndio maana sisi tuko upande huu wa upinzani.
Umezungumza hapo awali kwamba stendi ilikuwepo Tandika, kuna stendi nyingi ambazo zilikuwepo Tandika na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwepo, kwa sasa hivi ni havipo, na changamoto mbalimbali ambazo umezungumza kama barabara na vingine kadhalika. Wewe kama mwenyekiti, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kingefanyika kinaweza kikawa msaada wa vitu vyote hivi ulivyozungumza?
Kwanza pia kumbukumbu zipatikane vizuri. Mimi sasa hivi pia nagombea udiwani, japo kwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nagombea udiwani wa kata hii ya Tandika. Na ndio maana sasa hivi mambo mengi nayazungumzia Tandika kiujumla. Na laiti kwamba hata ikitokea wananchi wa Tandika wakanichagua, kuna mambo mengi ya kufanya Tandika. Tandika ni mji wa kibiashara sasa. Ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Badala Kariakoo inayofuata ni Tandika. Watu hadi imefika wakati wanaita ni Kariakoo ndogo. Mimi nikichaguliwa nikiwa kiongozi wa kata ya Tandika, kwanza nitahakikisha wafanyabiashara, kila mtu anapata haki ya kufanya biashara katika eneo letu la Tandika. Mfano, kuna wafanyabiashara wa ndogo ndogo ambao wanafanya biashara barabarani, Na kuna wafanyabiashara ambao wao wana frame zao, wanalipa kodi na kila kitu. Kwa hiyo lazima kila mtu tutampa haki yake. Mfanyabiashara ndogo ndogo atapata haki yake ya kufanya biashara Tandika, na mfanyabiashara mkubwa atapata haki yake ya kufanya biashara Tandika. Lakini tuna mpango maalum sisi kama chama cha ACT Wazalendo kupitia mimi nikiwa diwani, tuanzishe gulio maalum, kwa sababu wafanyabiashara eneo la Tandika ndio wanaamini kwamba ni eneo lao ambalo litawapatia kipato. Watu wengi wanakuja pale Tandika kufuata mahitaji yao mbalimbali. Basi alau hata siku moja, siku ya Ijumaa ama Jumamosi, tufunge barabara kuanzia hapa Davis Corner mpaka kule Majaribio. Siku hiyo wanafanya biashara ndogo ndogo wajimwage, wafanye biashara zao kwa uhuru kabisa. Eneo lile lote lile, ziko barabara nyingi za kuingia na kutoka. Kwa hiyo zitumike barabara nyingine kwa siku hiyo, isitumike barabara ile. Iwe kila Ijumaa ama kwa siku mbili kwa wiki, kwa ajili ya wafanyabiashara wetu kuwaongezea kipato katika hizo biashara zao ambazo wanazozifanya.
Na kutokana na Tandika wafanyabiashara ni wengi sana, unafikiria hilo ulilozungumza inaweza kuwa ni msaada tosha kwa wafanyabiashara?
Ni msaada mkubwa kwa sababu hata ile kata yenyewe, yani kata ya Tandika, mtaa ambao upo kibiashara ni mtaa wa Tandika. Tunao uwezo tukaubadilisha mtaa wa Tandika ukawa ni mtaa kwa ajili ya biashara. Kama unavyoona Kariakoo. Kariakoo maeneo mengi sasa hivi hayakaliwi. Maeneo yote yamekuwa ni maduka kwa ajili ya wafanya nini? Biashara. Kwa nasi tunao uwezo kuibadilisha Tandika, ule mtaa wa Tandika wote ukawa ni mtaa wa kibiashara. Mitaa yote ile ikawa ni mitaa ya kibiashara. Maana yake utawanufaisha wafanya biashara na utawanufaisha wenye majumba, kwa sababu watakuwa wanapangisha nyumba zao kwa ajili ya kuwapangisha wafanyabiashara. Eneo la makazi litabaki kuwa huku Nyambwela, litabaki kuwa Mabatini, litabaki kuwa Kilimahewa, litabaki kuwa Tamla. Hata hiyo Tamla yenyewe inayo kipo kipande nacho kimeingia katika mfumo wa kibiashara, kwamba hicho nacho kina wafanyabiashara watupu karibu na hospitali ile ya Arafa. Ile eneo lote ile lina wafanyabiashara. Kwa yale maeneo ambayo wafanyabiashara, tutawashauri wakazi wa pale wayabadilishe maeneo yao kutoka kuwa makazi kuwa maeneo ya biashara ili wanufaike nayo zaidi.
Hapo awali umesema kwamba we mwenyekiti then unataka kugombea udiwani, na je, ni kitu gani ambacho kinakupa hamasa ya kugombea udiwani?
Kinachonigia hamasa kugombea udiwani kwa sababu yako mambo ambayo nimeyafanya huku Nyambwela ambayo nayaona kama nikiamua kuyapambana kwa kata nzima, wananchi wa Tandika watanufaika kupitia mimi, sababu Mungu amenijalia kipawa cha uongozi, na uongozi ni ufuatiliaji, kwamba kuna mambo ambayo unaziona ni kero mbalimbali za wananchi wako, wewe kama kiongozi unatakiwa ufuatilie kuzitatua hizo kero. Mfano, mtaa wa Nyambwela ndio mtaa wa kwanza kuwa na kisima cha maji. Kisima hichi tulikipambania sisi. Kipindi hicho mwenyekiti wa mtaa alikuwa Mzee Bakari, Mzee Sefu Mkopi. Aliwaita wananchi katika mkutano wa wananchi na kuambia wachague mambo mawili ya kuanza nayo, kati ya kisima cha maji. Kipindi hicho mitaa yote ilikuwa na shida ya maji kubwa, watu wote wanataka maji mabondeni huko katika Mto Yombo. Kwa hiyo wachague kati ya kujenga kituo cha polisi ama kufuatilia maji. Kwa hiyo watu wakafuatilia, wakakubali kwamba tuanze na maji kwa sababu ndio shida kubwa ambayo inatukabili. Wapinzani tulipambana na tukahakikisha tukapata kisima. Lakini kisima hicho mimi ndo nimekuja kukifuatilia mpaka kinatoa maji na kusambazwa maji mtaa mzima, na mabomba hayo mpaka leo DAWASA wamechukua na ndio wanayatumia kutoa huduma za maji. Sisi wapinzani tulipambana na tukafanikiwa kupata. Lakini kuna kisa kidogo ambacho CCM pia hawataki, yani kama iwe sehemu ya history yangu mimi. Eneo la Mwembe, sehemu moja kunaitwa kule Mwembe Yanga, yani Nyambwela kwenye tawi la Yanga, ambapo zamani kulikuwa na serikali ya mtaa. Lile eneo lilikuwa halipitiki. Katikati pale kwa mwanajeshi bondeni kulikuwa na matakataka mengi sana. Lakini kuna mradi wa DMDP ambao unafanyika katika kata ya Kilakala, mtaa Kigunga. Daraja linaishia pale kwa mwanajeshi, lakini huku kwetu mradi ule haupo, maana yake ile daraja linaishia pale na hainakuwa halina kazi kwa sababu magari hayapiti. Mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikaongea na diwani wa kata ile, kipindi hicho aitwa Elizabeth Magwaja, nikamuomba asaidie kwamba alau kipande cha zege kutoka pale kwa mwanajeshi kifike angalau pale ofisi ya serikali ya mtaa ambayo tunaita serikali ya mtaa ya zamani. Ile jambo lilifuatiliwa na mimi nikawa mfuatiliaji namba moja, tumefanikiwa.
Na ilikuwa pale uwezekano kwamba kitapita njia ulikuwa haupo. Kuna matakataka na nyumba zimebana barabarani. Watu walilipwa fedha, kwa wananchi wangu walinufaika kupata pesa. Lakini jambo la pili, leo tuna barabara, lile eneo limechangamka na ziko hadi taa za barabarani. Hili jambo tumelifuatilia sisi ambaye anaitwa mpinzani, na watu wanaamini kwamba ukiwa mpinzani huwezi kupata baadhi ya mambo kwa sababu serikali ya CCM ndio inatawala, huwezi kupata. Kiongozi ukiwa mfuatiliaji, watendaji hawa wa kiserikali wanakusikiliza na unapata. Kwa hiyo mimi nikiwa diwani, na ndio sababu ya mimi kugombea udiwani, kwamba ninao uwezo wa ufuatiliaji wa kuhakikisha kata yetu sasa inakuwa vizuri tofauti ilivyo sasa. Haiwezi ifike wakati unakuwa kiongozi unataka usifike eti kwa sababu umewapa watu maturubai bure, unataka usifike eti kwa sababu umewagawa watu masufuria bure. Hizi sio shida za wananchi, na kwa kiongozi mwenyewe ujue kabisa hawa ni watu ambao wana umaskini kiasi kwamba hawana uwezo wa kukodi hata turubai kwa ajili ya shughuli zao. Kwa hiyo sisi tukiingia madarakani tunataka tukaondoe shida za wananchi, miundombinu tuhakikishe maeneo yote yanapitika. Leo ukienda mtaa Maguruwe hawaombei mvua zinyeshe pale maeneo ya Marungu, zikinyesha mvua maji yanaingia hadi ndani. Mtaa Mabatini ambapo karibu kabisa na eneo hilo la Maguruwe, zikinyesha mvua maji yanaingia ndani. Tandika yenye history kubwa, Tandika ya siku nyingi, leo maji yanaingia ndani. Kwa hiyo sisi tunataka ridhaa hii ya wananchi watuchague kwa diwani, ili mradi tuhakikishe tunasukuma mbele maendeleo ya watu ili mambo yakae vizuri katika kata yetu ya Tandika.
Wewe kama mwenyekiti, na ni kero gani ama ni changamoto gani au ni kitu gani ambacho kinakukwaza ambacho una shauku kubwa kwamba ukiwa tu diwani utaanza na hicho, ni kitu gani kati ya vitu vyote ulivyovizungumzia?
Jambo la kwanza, kuondoa hii michango shuleni ili kila mtoto wa Tandika awe na haki ya kusoma bila bugudha. Hichi kitu kwa sababu wananchi wanakereka nami kinanikera. Jambo la pili ni kuhakikisha zahanati yetu ya Tandika inatoa huduma bure kwa watoto wasiozidi miaka 5, chini ya umri wa miaka 5, kwa sababu ni sera yao wamesema, na watoto hao wanatakiwa wahudumiwe kuanzia vipimo hadi dawa wapate bure. Wazee wetu wenye umri zaidi ya miaka 60 hawa pia wanatakiwa watibiwe bure kwa zahanati yetu ya hapa na zahanati zingine zote ambazo ziko katika jimbo la Temeke, kuhakikisha kwamba ile sera ya afya ambayo wametunga wenyewe inatekelezeka. Haiwezekani mzee anaenda hospitali anaambulia tu kuambia bwana unaumwa homa, lakini hapati dawa, na akipata dawa basi ni Panadol. Kwa nini tumesema sasa wazee, watoto chini ya umri wa miaka 5 watibiwe bure? Kwa nini tunasema hivi? Hivi ni vitu ambavyo sisi tunaenda kuviondoa. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba stendi ya Tandika haihami, tunaiboresha. Yako maeneo kama serikali wakiamua wenyewe wanahakikisha kabisa kwamba tunapata eneo kubwa la kuweka nini? La kuweka stendi. Kwa hiyo jambo ambalo tunataka tulifanye ni kupata stendi ya kisasa katika kata yetu ya Tandika, na badala ya wazo waliokuwa nalo wenzetu kuhamisha stendi ya Tandika. Jambo la tatu, miundombinu yetu ambayo nimeshaisema tayari, kuhakikisha miundombinu yetu inapitika wakati wote wa mvua ama jua.
Unapozungumzia kata Tandika ni kata ambayo ukiona kwa mtazamo haraka haraka ni kata ambayo majengo mengi yamekaa kwa kubanana sana. Kwa kutokana na utashi wako ama uelewa wako, kuna namna yoyote ambayo inaweza kufanyika kuweza kupata stendi ambayo ikawa ni kubwa, kama mfano kama stendi ya Mbagala, Gongo la Mboto na stendi nyingine kadhalika? Kuna uwezekano wa kufanya juu chini stendi hizo zikapatikana?
Uwezekano upo. Yuko jamaa yangu mmoja ambaye mimi nilikuwa mwenyekiti wa serikali mtaa nilivyokuambia muda mrefu, na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa mwenzangu anaitwa Mfaume Mbonde. Yeye alikuwa na hili wazo na alilipeleka na tulimsaidia sisi kulisukuma hili wazo kwamba Tandika tunakuwa na stendi ya kisasa, na alipendekeza eneo ambalo sasa kuna maframe pale yamejengwa na kwadu, kaeneo kale kote cha Kilimahewa kile, serikali uwezo wa kununua wanayo, wakanunua lile eneo na likaligeuzwa kwa eneo la nini, eneo la stendi, kwamba serikali ikiamua haishindwi kitu. Kama leo Tandika Center pale, Tayari kumeshakuwa kwa nyumba zishakuwa na gharama kubwa. Yako maeneo ambayo katika Tandika hii nyumba ziko bei nafuu ambazo unaweza kupata kwa milioni 40, milioni 50. Haya maeneo sasa tuje serikali inunue kama nyumba 100, nyumba kadhaa ambazo wana uwezo nazo kuzinunua na kujenga stendi. Kwa jambo ambalo linawezekana kwa serikali. Mfano tuna shule ile ya Kilimahewa. Nilimzungumzia mzee Msoka hapa. Alipambana na ile shule. Lile eneo lilikuwa la shamba la kati ya Sukita sio na nani ndio alikuwa Sukita ndio alikuwa shamba lao. Sisi ile eneo likachukuliwa kwa ajili ya kujenga shule ya Kilimahewa. Shule ikajengwa. Msoka akapambana pale na akafanya tathmini nyumba 6 ili zile nyumba ziondoke iliongezwe shule badala ya kuwa na madarasa yale yaliyokuwepo sasa. Na wakakubaliana na mkurugenzi aliyekuwepo kipindi hicho, nini ule meya wa kipindi kile alikuwa Idi Nyundo sijui kitu kama hicho, kwamba kila mwaka watakuwa bajeti ya halmashauri mapato ya ndani watakuwa wanafidia nyumba moja ili kuipanua ile shule ya Kilimahewa. Na iko nyumba moja ilifaidika ile jambo ambayo ishafidiwa na nyumba ambayo sasa hivi imegeuzwa kwa nyumba nini? Nyumba ya walimu. Wanakaa pale. Toka alivyoondoka mwenye wazo lake mzee Msoka mpaka leo shule ile haijapanuliwa, iko vile vile. Kwa katika swala lazima la stendi, serikali ikiamua na tukipata kiongozi mwenye msukumo ambaye anasukuma kila wakati, anakumbusha kumbusha yale matatizo ya wananchi, sisi tutapata stendi ya kisasa, stendi mzuri, na badala ya kuwa na wazo wa kuhamisha stendi.
Asante sana, nimekuelewa. Hapo awali umezungumza kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo umezitolea mfano kama Magulue. Umezungumza kwamba huwa watamani hata mvua inyeshe kutokana na changamoto ambazo wanazipata mvua ikinyesha. Kutokana na uelewa wako, kuna namna yote ambayo inaweza kufanyika watu wale kupata msaada, au kwa sababu ndo tayari zishajengwa kuna namna kupata msaada?
Namna ipo, kwa sababu yale maeneo yanahitaji yapatikane barabara, ipatikane mifereji ambao maji yaongozwe sehemu ambapo yanatakiwa yaende. Kwa sasa yale maji hayana pa kwenda, yanatuama katika maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo ukifika maeneo ya mtaa Mzia kule, kote kule kunajaa maji kipindi cha mvua na maji yanakaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo namna ya kufanya ni maeneo yale kufanyiwa tathmini, kutengenezwa barabara za kisasa, hata hizi ambazo zinajengwa kwa sasa hizi za zege, zitengenezwe barabara za zege na kutengenezwa mifereji ya kuyaongoza maji katika maeneo ya mabonde yetu haya.
Na unafikiria hilo linaweza likawa suluhisho tosha la swala hilo?
Suluhisho, kwa sababu kama unayaondoa maji katika makazi ya watu unapeleka huko, kwa sababu kama tatizo la watu wanalalamika maji na wewe ukafanikiwa kuondoa tatizo limeisha. Kwa hiyo watu taangalia tatizo lingine lilokuwepo. Nadhani kama tatizo la maji likiondoka, watu tena wataendelea na matatizo mengine, hawataendelea tena na swala la miundombinu kulalamika lalamika.
Okay, tukiachana na hilo, kuna mambo mengi ambayo serikali inafanya na wewe pia unayaona, na je, unaweza ukawa na lolote la kuongezea ama ulitamani lingeongezeka dhidi ya yale ambayo serikali wanayafanya?
Nenda pale nyumbani kwangu, watakupakana atakupiga pale, nitakwambia akupe kanga. Utaniletea hapa komiki msikiti mweupe hapa ACT.
Wanafanya, lakini sasa kwa nini sisi tunawaambia serikali hawafanye kitu?
Ngamia hapa ACT ndo utaniletea hiyo kanga.
Maendeleo yaliyopo hayafanani na umri wa serikali jinsi ulivyo madarakani.
Nenda pale kwa Temba au ukifika pale mwambie nampitia maana kule.
Kivipi?
Kwa maana kwamba maendeleo yanakwenda mwendo wa kinyonga wakati serikali iliyo madarakani ina zaidi ya miaka 60 sasa. Kwa maana kwa umri wa serikali uliokuwepo tulishuhudia leo, tungeshuhudia leo matatizo mengi yameisha. Leo tusingekuwa na uhaba wa madawati katika maeneo yetu. Mfano, kuna jambo dogo sana hapa mtaa Nyambwela na kando kando ya mto Yombo. Serikali hiyo ambayo ina umri wa miaka 60, tuna mto Yombo ambao zamani mto huu hawa wazee ukiwauliza walikuwa wanakoga maji wanakunywa. Tulivyozungumza shida za maji kwamba watu walikuwa wanakunywa yale maji. Leo ule mto umekuwa ni eneo la kutiririsha maji taka, maji sumu kutoka viwandani. Sasa ukiangalia zamani kama maji yalikuwa masafi, leo maji yamekuwa machafu. Umri wa miaka 60 serikali. Hapo badala ya kwenda mbele tunafanyaje? Tunarudi nyuma. Hata kama ungekuwa na muda wa kwenda kukagua kwa bondeni, nadhani baadhi ya watu waandishi washakwenda kuangalia. Bati zinaoza kwa sababu ya maji machafu yale. Kama bati zinaoza, hawa wananchi wa kawaida wanakuwaje? Serikali ambayo hii yenye umri wa zaidi ya miaka 60 inashindwa kusaidia watu wake. Hapa mtaani kwetu Nyambwela wapo wananchi zaidi ya 20 wamekumbwa na tetemeko la ardhi, nyumba zimevunjika, wananchi wale hawana pa kwenda, wako hapo wamekaa, wameweka mabati, wamejistiri kwenye mabati. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza watu wanaishi kwenye mabati.
Serikali yenye umri wa miaka 60 imeshindwa kuwasaidia watu alau wale 20 tu kuwatafutia makazi. Na sisi kama serikali ya mtaa tuliomba serikali ije kufanya tathmini na kujua shida gani inayosababisha pale nyumba ziwe zinavunjika, yani kwa kunatokea tetemeko nyumba zinavunjika, ili serikali iwashauri wakazi wale kama eneo hili halifai kukaa, hayafai kwa makazi ya binadamu, serikali iwasaidie kuwatafutia makazi, eneo lile libaki tupu. Lakini sasa hivi wananchi wanaendelea kubaki pale, wameweka mabati, wanaishi kwenye mabati. Wale wenye uwezo wameondoka, wale wasiokuwa na uwezo mpaka leo wako pale. Sasa serikali tukisema kwamba wanafanya mambo, kwa sisi ambao tunayaona huku kwa muda wa miaka 60, yapo tunayaona, lakini hayafanani kwa umri wa miaka 60 ya serikali ambayo iko madarakani.
Na labda kwa mtazamo wako wewe unaona changamoto iko sehemu gani? Ni wapi ambapo kuna changamoto ambayo inafanya kwamba maendeleo ambayo unaona kwa muda ambao serikali imekaa madarakani na mpaka sasa hivi ni vitu viwili tofauti? Wewe unaona ni wapi ambapo kuna shida ama changamoto?
Kama unafuatilia ukiangalia CAG kila mwaka anapotoa hesabu za serikali, mabilioni ya fedha, matilioni ya fedha afanyaje? Anasema yameliwa. Hiyo ndio sababu kuu kwamba wapo watu ambao wanajinufaisha wao badala ya kuwasaidia nini wananchi. Kwa hiyo viongozi hao waliokuwa madarakani wakiomba nafasi za uongozi, wakishazipata nafasi za uongozi, badala kuwaangalia wananchi wanajinufaisha. Na CAG bahati mzuri anaibua hayo madudu. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa. Laiti hizi pesa ambazo zinaibiwa zinawanufaisha watu wachache, zingeenda kufanya kazi kwa ajili ya wananchi, leo sisi wapinzani tusingekuwa na malalamiko ama kuthubutu sasa kutafuta nafasi za uongozi, kwa sababu waliokuwepo yale matatizo yetu wangekuwa wanafanyaje? Wanayamaliza.
Na according ya mtazamo wako, kuna namna yoyote ambayo inaweza ikafanyika msaada ukaweza kuwafikia wale watu uliozungumzia, watu wenye kiwango cha chini, au ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika watu wale kupata walau hata msaada?
Wananchi, serikali yenyewe imesema elimu bure, watoe basi elimu bure kweli, mwanafunzi aende. Mimi nimebahatika kwa umri wangu mdogo, nimebahatika kuishi elimu bure, ingawa kipindi hicho tulikuwa sio elimu bure, tulikuwa tunalipa ada kidogo shuleni, shule za msingi hizi, lakini tunapata mahitaji. Sisi tulikuwa tunasoma, ukimaliza daftari lako unaenda kwa mwalimu mkuu unabadilishiwa daftari lingine, penseli unapewa, ilikuwa maboksi kwa maboksi. Mimi nimesoma shule ya msingi Sokoine na nimemaliza mwaka 1995. Nimeanza shule mwaka 1989. Kwa kipindi tunaanza shule sisi, madaftari tunapewa bure, penseli tunapewa bure shuleni. Na tukienda shuleni pale tunakunywa na uji shuleni. Leo uji unalipia, mwalimu huyo elimu bure, madaftari anunue. Na sasa hivi madaftari yamekuwa bei ghali kuliko hata elimu bure. Mitihani kila wiki mwanafunzi atakiwa aende na shilingi 500, chakula shuleni shilingi 1000, na asipoleta anapigwa. Kwa hiyo namna ya kuwasaidia wananchi ni kuhakikisha yale matatizo yao kuondoa. Leo mtu akipeleka pale bure, mfano leo kuna issue ya mikopo, wenyewe wamesema 10% ya mikopo hii, na ikiwafikia hao vijana, ikiwafikia hao kina mama, ikiwafikia na hao wale walemavu, basi jambo lifaje limeisha, kwamba mtu anajikwamua kiuchumi. Mikopo bila riba 10% ambayo halmashauri wafanyaji wanazitoa, lakini hazipatikani hilo jambo. Ukitaka mkopo uwe yani wenyewe kwa wenyewe, yani uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi ndio unapatiwa mkopo wa 10%. Na hata huyo mwanachama Chama cha Mapinduzi basi awe ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu wa karibu na hawa viongozi. Asipokuwa karibu na viongozi hawezi kupatiwa huo mkopo. Kwa hiyo namna ya kufanya kuwasaidia wananchi ni kuwafikishia huduma kupitia hizi kodi zetu tunazozitoa,
ambayo kama makato ama mapato.
Ehe, mapato ambayo tunatulipa kodi. Mgombea wetu ubunge Sheikh Ponda Issa Ponda anasema kwamba ni kodi ni sawasawa na kikao cha shughuli. Mumekaa kikao cha shughuli, mkakubaliana katika shughuli yetu hii tuchangishe shilingi 100,000 moja, munachanga 100,000 moja, munaenda kwenye shughuli. Siku ya shughuli imefika, eti mnafika pale, MC anachukua maiki anatangaza kila aliyehudhuria katika shughuli ile basi anatakiwa achangie ama anunue chakula kwa shilingi 10,000 ama shilingi 5,000. Jamii itashangaa na kila mtu atashangaa. Kwa sababu gani? Sisi tumechanga kwa ajili ya shughuli, tuje sasa kunufaika na ile michango yetu. Tunashangaa tunafika katika swala zima sasa la kunufaika na michango yetu, tunaambiwa tunauziwa ubwabwa, inakuwaje? Sasa hili jambo linafanana na kodi. Tunapolipa kodi zetu, tunatakiwa tuhakikishe kwamba huduma tuzipate. Tukienda hospitali tupate huduma, watoto wetu wasome, watu wapate maji safi na salama kupitia nini? Kodi zetu. Lakini leo ukienda hospitali unachajiwa fedha, na mbaya zaidi, hata huyo mtu ambaye unamuona kwamba ameumwa, ametibiwa, uhai wake umefika mwisho, amefariki, serikali hii inamdai fedha. Imefika wakati serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haina huruma, afadhali ya mbu. Yaani mbu, huwezi kumuona mbu anayenyonya damu maiti, huwezi kumuona mbu. Lakini serikali hii hadi maiti wanaitoza milioni, milioni 2. Sisi tunatakiwa kodi zetu tuzitumie vizuri, kwamba watu watibiwe bure, kwa sababu serikali inakusanya kodi. Kuna miradi mikubwa mikubwa katika nchi ambayo inafanyika, tuna madini, watu wanalima, wanatakiwa wapate soko la mazao yao. Kwa hizi kodi zitunufaishe kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyaje, kinaenda vizuri. Kwa hiyo namna ya kufanya kuwasaidia Watanzania ni kuitumia vizuri kodi yao. Na haya mambo sisi tuliyaona, haya mambo tuliyaishi. Hata wazee wetu ukiwauliza, mkoloni, yani nchi hii sisi tulimuondoa mkoloni kwa sababu tu tulikuwa hatutaki tutawaliwe. Lakini mkoloni alikuwa anachukua kodi, lakini kodi ilikuwa inaonekana inanufaisha walipa kodi. Ilifika wakati mama mjamzito amefika wakati wa kujifungua, anachukuliwa na magari ya kwenda ya ambulance yale, anapelekwa wapi? Hospitali, anatibiwa, anazalishwa kule, akisha bure, akishazaa anarudi, ana kopo la maziwa, anagewa na nepi na vitu vingine vile vinavyohusu mtoto, anarudishwa hadi nyumbani. Tunaambiwa na wazee wetu hapa, anarudishwa hadi nyumbani. Lakini sisi tulimuondoa mkoloni kwa sababu tulikuwa hatutaki tutawaliwe. Tumemleta mkoloni mweusi. Inafika wakati sasa kila kitu tunatakiwa tulipe. Sasa hivi hadi watoto wadogo wanajua kabisa mama sasa anaenda kujifungua, kwa sababu anaondoka na bonge la zigo, wembe, anaondoka na pamba, sijui anaondoka na vitu gani. Juzi hapa mimi nimeshangaa hadi plastiki ile ya kulalia mjamzito chini pale, nayo pia inatakiwa inunuliwe. Plastiki yani ya kumubeba mama mjamzito anajifungua, kuna plastiki ambayo mimi kwa siyajui zamani. Kumbe kuna plastiki chini inawekwa ili mama mjamzito asichafue kile kitanda kile. Paka plastiki ya kukalia mama mjamzito kipindi anajifungua, wanatakiwa kufanyaje? Ukanunue. Sasa tuna umuhimu gani wa kulipa hizi kodi? Na kodi kila siku, tuchukulie mfano hizi halmashauri yetu ya manispaa Temeke, kila siku inajinasibu kwamba inaongozwa kwa mapato. Viongozi wetu wa nchi kila siku ya nchi ya Mungu wanasema nchi inazidi kupaa kwa mapato, lakini wananchi wake kupatiwa zile huduma hazipatikani. Kwa hiyo namna ya kufanya, jinsi ya kuwasaidia wananchi, tuitumie ipasavyo kodi yetu kuhakikisha inawanufaisha wananchi wetu.
Na kuna namna nyingine ya watu kunufaika na kodi zao ama ipo hiyo hiyo moja tu?
Mimi nimesema, sikusema moja hapa, nimesema mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Walipa kodi, mfano leo tunavyozungumzia watawala waliokuwepo sasa kwenye kata yetu ya Tandika. Na nilizungumzia habari kwamba iko mitaa inagewa kipaumbele na iko mitaa ambayo haigewi kipaumbele. Na mitaa isiyopewa kipaumbele wanasema ni squatter. Kwa namna ya kunufaika na kodi yetu, hii mitaa ya squatter ni kuitoboa na wananchi wetu wapate angalau nafuu wa kufika katika maeneo yao kwa wepesi. Mfano hapa mtaa wetu wa Nyambwela, kutoka pale barabara ya rami, yani ambayo inaitwa hii barabara ya au msikiti Ngamia, barabara ya msikiti wa Ngamia ambayo inatokeza hadi kule katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule mwisho. Hii inatakiwa itengenezwe ili angalau mtaa wetu huo unapitika, na zamani mtaa ulikuwa unapitika. Lakini wanasema kwamba hapa haiwezi kuwasaidia kwa kuwa nyumba zimesogea karibu karibu na serikali haina uwezo wa kuwafidia, jambo ambalo sio kweli. Serikali ikiamua hapa hata lami wanapiga kwamba nyumba zilizokuwa karibu na hii njia Zinafumuliwa, zinalipwa wale walipa fidia, kunakuwa na eneo kubwa.
Kuna swala umezungumza kuhusiana na kodi, umesema kwamba tabidi tuzitumie kodi zetu vizuri kwa ufasaha. Ina maana kwamba kodi zetu hazitumiki vizuri kwa ufasaha?
Hazitumiki, na hii ni ushahidi wa CAG.
Kivipi yani?
CAG anasema kila mwaka watu wanachukua hela. Yaani hawa watumishi wa serikali, kila sekta inaokaguliwa inaonyesha kwamba kuna mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha yanafanyaje? Yanaliwa. Kwa hiyo kodi badala ya kuwanufaisha Watanzania zinawanufaisha watu wachache. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema hawa hawatufai tena kuendelea kwa madarakani, mtuchague sisi ACT Wazalendo. Kwa hiyo hizi ni hoja zetu ambazo tunazozisema mara kwa mara. Kwa hiyo namna jinsi gani kwamba wananchi wanufaike na kodi zao, kodi wanazolipa zinaliwa badala kuwanufaisha wananchi.
Okay, yani wewe kama mgombea wa udiwani, kutokana na mtazamo wako, kuna namna yoyote ambayo unaijua ama unafikiria hii inaweza ikawa wananchi wanaweza wakanufaika na kodi zao? Yani ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ili wananchi wakanufaika na hizo kodi zao?
Sisi mfano mimi kama mgombea udiwani wa kata Tandika, na sababu ya kugombea ndio hiyo, kuhakikisha kwamba kodi zinawanufaisha wananchi. Nilisema pale mwanzo kwamba mfano tuna shule ya msingi Kilimahewa. Shule ya msingi Kilimahewa kuna nyumba pale zaidi ya 6 ambazo zilishafanywa tathmini miaka zamani, na kwa sasa zinatakiwa zifanywe tathmini upya kwa sababu miaka 2000, 2002 ndio ilifanywa tathmini pale. Au thamani ya mwaka 2002 haiwezi kuwa thamani ya mwaka huyo tuliokuwa nao miaka 2025.
Wewe kama mgombea, wewe kama diwani mtarajiwa, kutokana na mtazamo wako, kuna namna yoyote ambayo inaweza ikafanyika wananchi wakanufaika na kodi zao wanazozitoa?
Namna ipo. Mfano nilizungumza pale awali kuhusu shule ya msingi Kilimahewa ambapo miaka 2002 kulifanywa tathmini pale nyumba zaidi ya 6 ili ziondoke kwa ajili ya kupisha ujenzi wa shule ya msingi Kilimahewa. Mimi nikiwa diwani, moja ya manufaa ya wananchi kwenye kodi zao ni kuhakikisha nyumba zile zinafanyiwa tathmini upya na wanapata stahiki zao na eneo lile linapishwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kilimahewa. Lakini ukiachana hilo, kwamba tutaiomba serikali badala ya kuiondosha stendi ya Tandika tupate uwezo wa kujenga stendi ya kisasa kwenye kata yetu ya Tandika, kwa kuwa ikiwezekana watu waondolewe, wafanyiwe tathmini baadhi ya nyumba katika eneo ambalo litaonekana hili linastahili kukaa stendi, wakaondoka na kuweka stendi ya kisasa kwenye kata yetu ya Tandika. Kwa hizi ni namna za kunufaisha kodi zetu kwa kujenga mji, lakini pia jambo lingine kusimamia ipasavyo swala zima la elimu bure. Basi stationari zinapatikana kwa wakati katika shule zetu za Tandika, ili sasa hili jambo la kila wiki, kila siku, kila siku ya Mungu kudai hela za mitihani lisiwepo. Serikali hii inao uwezo wa kuwalisha watu. Mambo mazuri huwa yanasemwa. Leo kama ikifika wakati aliyekuwa diwani wa kata ya Keko wanamuita Singa yule Muhindi, katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 5 amelisha vyakula katika shule zake zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani miaka yote 5 amelisha watu zaidi ya watoto 1500. Gharama za kwake yeye. Huyu ni mtu mmoja ambaye yeye ana uwezo kulisha watoto wa shule. Serikali inashindwa nini? Wakati serikali ina maghala vyakula, serikali ina kila kitu, wanao uwezo wa kwenda kulisha watoto mashuleni mwetu ili mtoto awe na hamu ya kwenda kusoma badala ya kuchukia shule. Mtoto akiwa na uhakika wa kupata chakula nyumbani, hali ngumu, lakini akienda shuleni ana uhakika wa kupata milo alau miwili, asubuhi uji na mchana apata wali ama ugali. Hatokaa nyumbani kwa sababu anajua akikaa nyumbani atashinda na njaa, akienda shuleni anaenda kula. Lakini sasa mtoto huyu asipokuwa na 1000 anajua kabisa nikienda shule naenda kuchezea bakola, hawezi kwenda shule. Na mzazi ukimlazimisha nenda shule, kinachotokea anakaa chimbo. Kwa hiyo ili kunufaika wananchi na kodi zao, haya serikali wayagharamie, serikali wayabebe, kwa sababu wananchi kodi wanalipa.
Mpaka kufikia hapo, asante sana. Labda una neno la ziada la kumwambia anayekutazama katika siku ya leo?
Jambo la ziada ambalo napenda kuambia kwamba ifikapo tarehe 29 Wanatandika wote tujitokeze kwa wingi katika vituo vya kupigia kura. Twendeni tukamchague mbunge wetu wa jimbo la Temeke Sheikh Ponda Issa Ponda. Twendeni mkamchague diwani wa kata hii ya Tandika Mussa Bakari Mussa. Mimi siendi kujaribu katika uongozi. Mimi uongozi nimeuishi, uongozi nina uzoefu nao vizuri, nina imani nikiingia udiwani hamtajuta.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Alama Media, bila kusahau majina yangu naitwa Eskani Uzo Kanita, Mzee Oze Building. Ciao.